Yetu sisi hiyo ina watu wa ajabu ajabu mbele kule ndio natusumbua. Hiyo imetuonesha hivi sasa tusajili watu wa aina gani kwa upande wa safu ya mbele ile. Kwa sababu nasi tupata sisi ungekuwa wenzetu sisi shatuua saizi. Kwa hiyo sisi tunachosikitika kikosi chetu line up ya forward ya mbele tumeharibiwa. Na lingine namshukuru sana Azam kwa kutufanyia ile fujo ile kuvunja wachezaji wetu. Lakini kama angetimia wachezaji wetu wote leo huyu angeondoka.
Mchezaji gani ambaye Azam
Pacome hakuwepo, kaumia na Azam, sawa bwana. Yao Kouassi kaumia na Azam, na mechi ya kwanza aliumia Maskudu Makudubela, yani kadhaa kutumizia. Wao wanacheza chandimu. Sisi tunacheza mpira kweli hapa.
Kwa hiyo mtaalamu ameshindwa kushinda kwa sababu wakina Pacome hawapo.
Hata mtu unafikiri wewe una vidole vingi, una nywele, una kumbitu, una macho, sawa bwana, kila ikitoka lazima ufe.
Lakini ukatembelea ulivyo navyo.
Kwa nini? Ah, hamna. Ikitoka lazima ufe, ndio na vitu vingi. Kwa hiyo nachokwambiaje?
Eh.
Mtu kuondoka timu kuondoka tu kama wale kina AUCHO. Ni pengo kubwa sana.
Ila waga mnasema wenzenu kwamba Simba bila Chama sio kitu, kumbe nyinyi bila Pacome na AUCHO sio kitu.
Ah, lakini si uoni mbungi hiyo? Kuugua sio kufa, uoni?
Ah, wenyewe wanakwambia wapige mbungi.
Nani? Wao si umeona juzi hapa. Jana sasa hivi karibu gani watu washalala. Sisi tunaona moto unavyowaka. Na hiyo haijesha hiyo. Kama unavyotujua sisi hiyo haijesha hiyo. Sisi papazi tunaenda kumng'ang'ania huko kwa kwake huko. Kwa Madiba tunaenda kuteremka huko.
Nyie mnamweza Mamelodi kwake?
Mamelodi?
Eh.
Sisi ndio papazi.
Ah bwana wewe.
Nakwambiaje? Waarabu si watujua sisi. Tunaenda kuimwaga kule kule kwao kwa Zulu Natali. Namuomba mtani wangu naye anichangie hoja kwa sababu kanisapoti katika mechi ya leo.
Umeshindwa kubweka kwako utaenda kubweka ugenini kweli?
Nasemaje? Mpira hauna kwao. Kwanza Yanga haina kwao. Kokote kule kwao tu. Sijui umenielewa? Hapa kwetu na huko kwa Madiba kwetu. Sijui umenielewa?
Wengi wa mashabiki hawajawasaidia chochote.
Kwa nini? Wao unafikiri wewe Mamelodi mchezo? Katika mawazo nyinyi. Sisi toka tuzaliwe hatujaiona Mamelodi kama hii. Sijui umeelewa? Afrika nzima inasifika hii. Upo. Sisi tumefika mpaka tumepata suluhu pale. Sio mchezo. Ile game ngumu. Na Yanga wenyewe sababu na Yanga wenyewe nguvu hiyo sio peke yao hiyo.
Ni kama mmekoswa koswa.
Boda boda aina hii, umeiona hii? Ndio umepanda boda boda kutoka Vic Town. Ndio imewatia nguvu. Unafikiri mchezo? Na huko tunakwenda kutoka hapa mpaka Afrika Kusini. Lazima tupeshe bendera na tukaua kule kule nyumbani kwao. Mtani wangu ni support.
Asante sana. Nimekuja kumsupport mtani wangu.